Na mtazamaji wa Manara TV, sasa hivi ni uongozi wa klabu ya Young Africans ukipita katika meza ambayo imeandaliwa mahususi kabisa kwa ajili ya kuchukua supu na kuweza kunywa, jambo kubwa ambalo limewaleta siku hii ya leo hapa Jangwani. Naona msafara huo mbele kabisa ni makamu wa rais wa klabu ya Young Africans Arafat Ali Haji, lakini hapo namuona Eli Bugatti Haji Sande Manara, semaji hilo la mabingwa, semaji la Young Africans, semaji lenye linalosemea timu iliyochukua makombe matatu ya ligi kuu, lakini timu yenye mafanikio makubwa hapa Tanzania, lakini pia na Afrika kiujumla, likisogea hapo ilipoandaliwa supu kwa ajili yake kuweza kuchukua bakuli yake na kwenda kutafuta nafasi yake aweze kuketi na kupata supu hiyo. Lakini hapo namuona Ibrahim, mtu wa maana kabisa huyu katika idara yake ya usajili wa wanachama. Supu hii hapo, wananchi wameitwa na wameitika mapema kabisa. Leo walikuwa na zoezi zima la jogging, na baada ya hapo kilichofuata sasa hivi ni kunywa supu. Ibrahim namuona yuko hapo, lakini pia namuona mwenyekiti wa matawi ya Dar es Salaam yuko pia mbele hapo, huyo mzee unayemuona hapo wakipata supu. El Bugatti Haji Sande Manara naye pia ameona ata, lakini pia Haji Manara bwana, tulimuona tangu asubuhi akiwa hapa, ameamka na wananchi kuanzia walipoanza safari yao ya jogging kutokea hapa Jangwani, wakapita paka Magomeni, wakapita Fire na mwisho wa kituo ilikuwa ni Jangwani. Lakini pia safari zote hizo alikuwepo hapa, na kituo cha mwisho ni hapa, na kinachoendelea hivi sasa bwana Haji Manara ni kuchukua tu supu yake. Huyu hapo kama ambavyo unamshuhudia, ameshachukua bakuli yake ya supu, ameshachukua chapati yake, lakini nyuma kabisa yuko na ulinzi wa kutosha kutoka K4S Security, wameweza kubeba bakuli lake na kupata supu yake. Yuko hapo makamu wa rais wa klabu ya Young Africans, lakini pia watu unaona mbele hapo ni viongozi wa Yanga kuanzia Arafat Haji makamu wa rais wa Yanga yuko, lakini pia mwenyekiti wa matawi ya Dar es Salaam, lakini pia Haji Sande Manara. Hebu angalia video hii alafu weka komenti yako hapa kutokana na hiki ambacho